Ni masaa machache yamepita toka uongozi wa klabu ya Yanga uweze kumsajili MUDATHIR Yahya kama usajili mpya katika msimu huu. Baadhi ya watu tayari washaanza kukosoa kuhusiana na usajili huo uliofanyika. Wewe unazungumziaje usajili ambao umetambulishwa hii leo?
Kwanza mashabiki wa mpira wanatakiwa watambue kwamba inapofika wakati wa dirisha dogo ni dirisha ambalo timu inakwenda kuongeza nguvu kwenye baadhi ya maeneo, umeelewa? Lakini pia kuboresha kama kuna sehemu ina mapungufu ndio unaenda kuboresha. Kwa namna ambavyo Yanga inacheza, umeelewa? Inahitaji kwenye kila nafasi at least iwe na watu wawili au watatu. Kwa hiyo tunachokifanya kumleta MUDATHIR manake ni kuenda kuongeza nguvu kwenye maeneo hasa ya katikati, kwa sababu kila mtu anafahamu uchezaji wa MUDATHIR ni mchezaji mzuri, umeelewa? Yaani unapozungumzia MUDATHIR quality yake ndo unaona kuna MUDATHIR, kuna huyu nani Babu Kaju, umeelewa? Wakina Faisal, umeelewa? Ingawa Faisal kidogo quality yake imeongezeka baada ya hii misimu miwili kuongeza juhudi, lakini vivyo unapokuja kwenye kucheza kwenye klabu ya Yanga, hasa unapocheza na wachezaji wakubwa kama wakina Aziz Ki, automatically mchezaji hata ile quality, nyota, vyote vinabadilika. Kwa hiyo mimi naamini kwa ujio wa MUDATHIR anapokuja kwenye klabu yetu, manake tunakwenda kuongeza wigo mpana wa kuweza kuwatumia hawa wachezaji, kwa sababu tuna mashindano mengi. Tuna FA lakini ligi hatujamaliza, tunakwenda Mapinduzi, tunakwenda kwenye shirikisho. Shirikisho kule kuna mechi nyingi. Kwa hiyo kuna wakati tutahitaji kufanya rotation ya wachezaji. Kwa hiyo tusikariri kwamba kile anapofika dirisha la usajili ni lazima tuanze kusajili na wasema na bomu lile kwamba mchezaji labda awe katoka nje. Wachezaji wa nje wapo, si umeelewa? Wachezaji wa nje wapo na watakuja na watatambulishwa, lakini kwa kwanza tumeanza na MUDATHIR wa ndani, kwa sababu haimaanishi kwamba tunapohitaji wachezaji wa nje kwamba na wa ndani hatuwahitaji. Wa ndani tunawahitaji, wana umuhimu wao, kwa sababu wao ndo wanajua mazingira halisi ya viwanja vyetu, ligi zetu na namna ambavyo mpira wetu tunavyocheza. Wachezaji wa nje wanapokuja wanapata muda wa kukopu na kutengeneza kitu cha pamoja. Kwa hiyo kwangu mimi naona tumemleta MUDATHIR kama sehemu ya kuongeza wigo mkubwa wa kikosi ili aweze kutusaidia kwenye mashindano mbalimbali. Kwa sababu tuna mashindano mengi nakuja kuyacheza, tuna hiyo Mapinduzi nataka tubebe, na tumeshaainisha wazi kwamba msimu huu nataka tuchukue vikombe vyote. Sasa ili uchukue vikombe vyote lazima uwe na wigo mpana wa wachezaji ambao quality at least zinakaribiana karibiana. MUDATHIR kwangu mimi siwezi kumbeza, ni mchezaji mzuri, si umeelewa? Hata namba zake pia ziko vizuri.
Kwa upande wa pili, klabu ya Simba hii leo wameweza kutambulisha kocha mpya ambaye ametoka kuvunja mkataba hivi karibuni na timu ya Vipers. Wengi wanasema kwamba kocha huyu anaelezwa kuwa na experience kubwa na soka la Afrika Mashariki, na wengi wametaja kuwa atakuja kuwa changamoto hasa kwa kocha wa Yanga ambaye ameonekana kuwa na mafanikio makubwa hivi karibuni. Wewe unahisi kocha huyu ataweza kuleta ushindani ambao wengi wanausemea?
Kuna kitu kinaitwa perfect pair. Perfect pair maana yake ni kwamba unapokuwa na timu nzuri, kwa maana wachezaji wazuri, ukipata kocha mzuri, maana yake hao wote wanaingia kwenye mfumo, mnatengeneza kitu ambacho kinaeleweka. Lakini yote inatokana na vision nzuri ya viongozi. Sasa ukiitazama hao ambao unawasema, kwanza bado management yao haijakaa sawa kwa sababu wanaelekea kwenye uchaguzi. Alafu vile vile wanamleta mwalimu ambaye kwa nyakati hizi sisi tunaamini kwamba ukimleta mwalimu manake labda anakuja tu kumalizia mashindano, kumalizia ligi, lakini uwezo kumleta mwalimu kwenye kipindi kama hiki aweze kukunusuru ili timu iweze kufanya vizuri, kwa sababu na yeye anapokuja anahitaji muda wa kustudy, kumjua mchezaji gani anacheza vipi na mimi mifumo yangu ni ipi, ili wachezaji waweze kuielewa zaidi. Sasa niliwahi kusema na leo narudia kwamba tatizo la wenzetu alikuwa mwalimu, umeelewa? Hii watafanya rotation ya kubadilisha walimu kila siku, lakini hawatopata majibu. Jibu lao ni moja tu kwamba aina wachezaji waliokuwa nao ni wachezaji ambao si wa ushindani, ni wachezaji ambao wanapenda kuona jukwaa limenyanyuka, wakipiga chenga mbili tatu wanashangiliwa. Ndio wachezaji wa aina hiyo, wachezaji ambao hawaelewi kuipambania ile thamani au ile logo yao, umeelewa? Tofauti na wachezaji wetu sisi. Wachezaji wetu sisi, Mayele anafunga kama uliona, ulitazama kwenye mechi ya Azam, Mayele anafunga anakuja kucelebrate na sisi pale VIPB, ni kwa sababu ana feel ile logo, ana feel atmosphere, anajua wanayanga wanataka nini. Sasa wachezaji wale wa wenzetu wale wengi wanacheza ili mradi tarehe ya mwisho wa mwezi ifike wachukue chao, Maisha yaendelee. Lakini kiuhalisia utakuta mchezaji anayepambana na kuonesha na ubora ni mmoja mmoja yani. Sasa timu haitengenezwi na mchezaji mmoja, inahitaji wachezaji wengi. Kwa hata huyu ni mwalimu mzuri amekuja, lakini kwa klabu aliyokuja sio klabu sahihi. Kwa sababu unataka kuniambia yule aliyoondoka yule, sawa, akaja tena mwingine kaondoka, kaja huyu mwingine kakaimu, wakaja wakawa wanamsema kocha gani, si timu ikifungwa nasema fulani aondoke, yule fulani aondoke, naye kaondoka, lakini bado timu inafanya vibaya. Unadhani kwa nini? Itakuwa kweli ni timu ni mwalimu? Tumewahi kufundishwa kwamba unapotaka mafanikio alafu ukafeli kuyafikia yale mafanikio, jaribu kubadili njia ulizopita ili uweze kuyafikia yale mafanikio. Ukipita njia zile zile utaendelea kufeli kila siku. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nimalize kwa kusema kwamba unajua huyu mwalimu itahitaji muda ili wao waweze kukaa vizuri. Nadhani wanamleta kwa ajili ya msimu ujao, wanaamini msimu huu umekwisha isha. Lakini niwape angalizo kwamba wanapomleta mwalimu huyu watambue kwamba kwenye hilo kombe la Mapinduzi, hasa kwenye hatua ya nusu fainali, watakapobahatika kufika watakutana na Yanga. Na wewe unafahamu Simba na Yanga zinapokutana, anapokuja mwalimu mpya, umeelewa nini kinaweza kikatokea. Lakini mwezi wa nne kuna dabi ya ligi, lazima watakutana tena Simba na Yanga. Kwa hiyo mwisho wa siku ni washauri tu, kama wanamsainisha basi wamsainishe kwa penseli, sio kwa wino, kwa sababu ukimsainisha kwa wino itakuwa shida tena kwenye masuala ya kuvunjiana mkataba, wataingia kwenye migogoro. Umeelewa? Kwa hiyo nimwambie kama amekuja na mabegi, mabegi yake asiyafungue, ajaribu kuvaa hizi traki za wanazopeana, zile tunaita vifaa vya michezo vya timu, ajaribu kuvaa zile, mabegi yake yaache hotelini, kwa sababu kuna mechi ya nusu finali inakuja, alafu kuna mechi ya mwezi wa 4, lolote inaweza likatokea akajikuta maisha yake ya mpira yanaishia hapa. Ni mwalimu ambaye ametoka huko akiwa na CV nzuri, lakini kwa bahati mbaya anaweza akaja kuiharibu hapa. Ila wangemleta kocha huyu kwa msimu ujao, kwa maandalizi ya msimu ujao, kwa maana yeye ndio asajili, alafu atengeneze timu yake ili iweze kumpa mafanikio, ingekuwa beta. Sisi tumemleta Nabi, umeona ametengeneza timu, amesajili wachezaji, ameshauri huyu fulani huyu aje, fulani huyu aje, fulani huyu aje. Hata huyu MUDATHIR yeye ameshauri pia kwamba namtaka huyu mchezaji kwa sababu ni mzuri, anaweza kanisaidia kwenye baadhi ya maeneo. Babu Kaju at the same time. Kwa hiyo mwalimu kama huyo anajua anachokitengeneza ni nini, na tayari ameshaona timu yake ilivyo, alafu anaenda kuunganisha, kinatokea kitu kimoja. Ndio maana leo watu wanashangilia. Wao unamleta mwalimu timu ambayo kwanza yenyewe tu haina muunganiko. Kwa hiyo sasa hivi anatakiwa afanye muda, atengeneze, apate muda wa kuitengeneza timu iweze kupata ule muunganiko. Lakini vile vile, je, huu ni tupo kwenye kipindi cha pre-season? Jibu ni hapana, hatupo kwenye kipindi cha pre-season. Kwa hiyo sasa muda ambao wa pre-season wa kuandaa timu umeshapita, wao unaandaa timu kwenye katikati ya mashindano, automatically wamekwisha feli.
Okay, sawa, tumalizie na hii ya Mapinduzi. Kuna kauli moja inayosemekana kwamba timu ambayo inachukua ubingwa wa ligi kuu huwa haiwezi kuchukua ya Mapinduzi, kombe la Mapinduzi, na timu ambayo inafanikiwa kuchukua kombe la Mapinduzi siku zote huwa haichukui kombe la ligi kuu. Mfano, mwaka jana klabu ya Simba iliweza kushinda kombe la Mapinduzi kule Zanzibar, lakini kombe la ligi kuu hakuweza kuchukua. Tuje miaka ya nyuma, pia Azam pia vile vile aliwahi kuchukua kombe la Mapinduzi, lakini ligi kuu hakuwahi kuchukua. Kwa upande wenu nyie Yanga, na tukiangalia kikosi ambacho mmekipeleka hivi karibuni, mlikipeleka siku ya jana, wachezaji walio wengi katika kikosi kile ni vijana. Hebu tueleze kombe lile mnalihitaji ama mnalitaka au hamlitaki?
Kwanza ni kurekebishe kidogo, labda kama unazungumzia baada ya kuitwa Kombe la Mapinduzi, sababu ilikuwa inaitwa Kombe la Muungano.
Yeah.
Sasa usiseme kwamba haiwezekani kuchukua lile na ligi. No. Swala kwamba ukipata umelipata, ukikosa umekosa. Na ukipata ligi umepata, ukiikosa ligi umekosa. Lakini hamna timu ambayo imekatazwa kuchukua makombe yote. Ila sisi kwa msimu huu tumeshaweka wazi kwamba tunataka tukusanye vikombe kwa sababu quality hiyo tunayo, wachezaji hao tunao. Kama unavyosema tumepeleka vijana. Vijana ambao wewe unaweza ukawaona ni vijana lakini ni wachezaji ambao tuna train nao pale Avic Town. Wanaelewa falsafa na mbinu zote za mwalimu Nabi. Leo Nabi hayupo lakini ameacha maelekezo kwa mwalimu msaidizi Kaze. Kaze sio mgeni kwenye mashindano yale, Kaze sio mgeni kwenye ligi za Tanzania, Kaze sio mgeni kwa Watanzania. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tumeachiwa kocha ambaye anaijua ligi ya Kombe la Mapinduzi, lakini vile vile nina uhakika hata hao vijana tunaowapeleka ni kwa sababu timu tunazoenda kucheza nazo 90% tunazifahamu, tumekwisha cheza nazo, tushawafunga almost wote, si umeelewa? Kwa kadiri mashindano yatakavyozidi kupiga hatua na sisi tutakuwa tunazidi kutumbukiza pale Mmoja mmoja. Lakini nikueleze kwamba Kambole yupo kule. Si umeelewa? Kambole mzee utatua utoi yupo. Yakuba Sonyi yupo. Sasa unahitaji nini tena? MUDATHIR anaenda naungana nao. Kwa hiyo mimi niseme sisi hatujadharau, tunaheshimu sana haya mashindano na tumeyatolea macho na tunakwenda kufanya vizuri.
Okay, poa, shukrani.